Asante sana mashabiki wetu wa Kenyan Media ambao mmechukua wakati wenu na kutupea hongera kwa kufikisha 100,000 subscribers. Kitu ambacho ninawaahidi, tutakuwa tunachapa kazi, tutakuwa tunawaelezea yote, tutakuwa tunawaelimisha haswa tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Hatutaki kurudia makosa ambayo tulifanya mwaka 2022. Penye imefika, Kenya hii inasimamiwa na Wakenya na wala sio viongozi, na hivyo ndivyo inahitajika. Ninazungumza nini? Vijana wa Gen Z kwenye mitandao ya kijamii haswa Twitter wamemsomea vikali sana waziri wa sports hapa nchini Kipchumba Murkomen kwa kuweza kudai kwamba Wakenya pamoja na makanisa pamoja na wanahabari wanamkosoa William Ruto kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Kipchumba Murkomen anasema kwamba Uhuru Kenyatta hakukuwa anakosolewa hivi, Mwai Kibaki hakukuwa anakosolewa hivi, lakini William Ruto anakosolewa kwa makosa yake kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Lakini ni kitu gani ambacho kinasumbua serikali ambayo iko mamlakani kwa kutaka kuligawa taifa la Kenya kwa misingi ya kikabila? Sisi Wakenya ni jamii moja. Tukiwa tunakosoa rais hapa haujafanya kazi vizuri, haimaanishi tu kwamba tunamkosoa kwa sababu yeye ni Mkalenjin, kwa sababu yeye ni Mnandi. Hata kuna ndugu zetu wa Kalenjin, hata kuna ndugu zetu wa Nandi ambao hawajaweza kupendezeshwa na kazi za Rais Ruto. So ukiona viongozi wanajaribu kuturudisha kwenye misingi ya kikabila, wanataka kurudisha taifa la Kenya nyuma, kwa sababu Murkomen anasema kwamba William Ruto anakosolewa kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Akizungumza upande wa Kericho County katika chuo cha Anuai, alisema kwamba William Ruto hajafanya makosa, anakosolewa kwa sababu yeye ni Mkalenjin badala ya kukosolewa kwa yale ambayo ameweza kuyafanya kwa miaka miwili. Murkomen anasema hivi, mbona William Ruto analinganishwa na Daniel Arap Moi, eti asilinganishwe na Uhuru Kenyatta, asilinganishwe na Mwai Kibaki? Wacha nikuulize hivi mpenzi mtazamaji, Uhuru Kenyatta alikuwa anawatoza pesa wananchi ili ajengee nyumba za bei nafuu? Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza kwa kifua jinsi ambavyo William Ruto anaongoza kwa kifua? Mwai Kibaki alifanya kazi yake vizuri akaacha legacy. Mbona anataka aweze kulinganishwa na Mwai Kibaki? Niko na sababu ambazo zinafanya wananchi wanamlinganisha William Ruto na Daniel Moi. Lakini kwanza kabisa, ukitaka kuamini kile ambacho ninazungumza, sikiliza jinsi ambavyo Kipchumba Murkomen anadai.
I find it unfair that many people, especially the church, the media, and our critics, are criticizing President William Ruto, not based on the facts, on the things we are doing, but it's a criticism that is laced with tribalism. I find it unfair that President William Ruto is not being compared with President Uhuru Kenyatta. He's not being compared with President Mwai Kibaki. He's not even being compared with President Jomo Kenyatta. Because of the disease and mentality of tribalism, every critic of William Ruto is comparing him with Daniel Arap Moi, as if there was only one president before him. It is unfair to find fault on the president based on where he comes from or comparing with a president who came from this community before. Let's criticize him for the facts as they are. Compare President William Ruto with his predecessor the first 2 years. Compare President Ruto with President Mwai Kibaki the first 2 years. In 2003, 2004, everybody was crying that President Kibaki amemaliza uchumi, amefanya nini, amefanya. By 2007, if it was not for post-election violence, President Kibaki was being celebrated for turning around the economy. And that's why we want to say here confidently that we have confidence in President William Samoei Ruto. If we give him the necessary time and criticize him fairly, we are going to get proper results for our country.
Does it mean that makanisa hayapaswi kuweza kuambia Rais William Ruto kwamba hapa mmekosea? Unajua, juzi nilimsikiliza mkuu ama chairperson wa muungano wa makanisa hapa nchini akizungumza kwamba ukiona makanisa yameamua kuzungumza, jua kwamba wamemuita rais kwenye mikutano mbalimbali, wamemuongelesha, lakini hataki kubadilika. So makanisa yakaweza kusema kwamba ukiona wanazungumza, jua kwamba wamekasirika. Sasa ukimuona Kipchumba Murkomen anataka kuturudisha kwenye misingi ya kikabila, si huu ni upuzi? Vijana wa Gen Z wamekasirika kwa sababu, ladies and gentlemen, mimi ninaona kwamba William Ruto tukielekea uchaguzi wa mwaka 2022, yani 27, ameweza kuwafundisha wale viongozi ambao wanakaribia na yeye kwamba wasungumzie mambo na ukabila ili wapewe sympathy votes, because 2022 waliendesha narrative ya hustler. Sasa hivi narrative ya hustler imekufa tena, wameleta narrative ya ukabila, eti kwamba William Ruto anakosolewa kwa sababu yeye ni mkabila, eti kwamba Gachagua anataka kuligawa taifa la Kenya into tribal lines. Sasa hao ni viongozi kweli? Kitu hichi kimeweza kumkasirisha Senior Counsel Ahmed Nasir, akaweza kusema hivi: "Other utter rubbish. Kenyans are criticizing President William Ruto because they want him to succeed stroke deliver on his promises. His tribe is totally irrelevant and diversionary. Bwana Waziri Kipchumba, deliver and the Kenyans will dance on the street and name their newborn kid after William Ruto." Wakenya wanataka William Ruto aweze kutimiza ahadi za kampeni. Wakenya hawataki kusikia upuzi eti kwamba oh, sijui ni ukabila. Wakenya wanamkosoa William Ruto kwa mambo mbalimbali. Number one, it is because of the failed SHA SHIF Taifa Care health insurance. Ukiona Wakenya wanazungumza, jua bima ya afya imefeli, na wala Wakenya waangalie ukabila. So should we keep quiet kipindi ambapo bima ya afya imekufa? Number two, Wakenya wana criticize William Ruto because of Adani corruption deal. Tulikuwa tumeuzwa kuelekea upande wa India, kuelekea kwa kampuni ambayo ni ya fisadi. Kama ingekuwa ni kukosoa kwa Wakenya, William Ruto angeendelea kuuza taifa letu. So wanasema eti kwamba tungetulia. Kipindi ambapo Wakenya waliweza kufanya hayo, hawakukuwa wanafanya kwa sababu ya ukabila, walikuwa wanafanya kwa sababu wanalitakia taifa lao mema. University funding model Mahala ambapo wanafunzi wameweza kuwekwa band 1, band 2, band 3, band 4, band 5. Band 1 and 2 wanalipa pesa kidogo. Band 3 and 4, 5 wanalipa pesa nyingi na ni watoto wa maskini. Ruto anaongoza taifa hili la Kenya kuelekea kwa shimo. Another reason ambayo inafanya Wakenya wanamkosoa Rais Ruto is it is because of his falsehood, ukora mwingi. Sisi hatuangalii ukabila. Uhuru Kenyatta hakukuwa anadanganya, Mwai Kibaki hakukuwa anadanganya, ila Rais Ruto anadanganya peupe. Kazi ambazo aliweza kuambia vijana wa Gen Z kwamba atawachukua upande wa Amerika waende kufanya online digital jobs ziko wapi? Alisema kwamba Wakenya watapata gasi ya 500, iko wapi? Kwa hivyo tunaongea mambo ambayo tunaona, wala hatuongei mambo ya kiukabila. Early politics, early campaigns. Ameanza kampeni, yuko kwenye magari anapiga siasa, lakini hataki viongozi wengine wapige siasa. Viongozi wengine wakipiga siasa anaanza kuambia wao ni wakabila. Fake fertilizer, Wakenya waliuziwa mavi ya kuku hapa, mavi ya mbuzi. Kwa hivyo tungenyamaza. Kwa hivyo tungenyamaza, tumwachie William Ruto. Alafu Kipchumba anakuja hapo kutuambia eti kwamba tunazungumza kwa sababu William Ruto ni Mkalenjin. Interns doctors hawalipwi. Government overspending, matumizi mabaya ya hela za wananchi. Na hayo tusizungumze. Unaffordable building materials, ameweza kuongeza bei za materials za kujenga, nazo tusizungumze. Wakenya, maafisa wa polisi wametumwa upande wa Haiti licha kwamba mahakama iliweza kukataa, nayo tusizungumze, wapenzi watazamaji. Corruption ambayo imeweza kujaa kwa hii serikali, unemployment ya vijana ambao wamemaliza shule wako nje, abductions ambazo zimeweza kujaa. One of the reason as to why wananchi wanamlinganisha William Ruto na Moi, it is because of abduction. Moi haukukuwa unazungumza kwenye serikali yake, ungezungumza ungetekwa nyara na ukosekane. Tabia ambayo William Ruto aliweza kuanzisha, ukizungumza kuhusu serikali yake unakamatwa. Na nielewe mpenzi mtazamaji, eh? Alafu mnaanza kutuambia tu kwamba tumeleta ukabila. Ukabila gani? Ruto has captured parliament. Miswada inapitishwa bila kujadiliwa bungeni. Miswada inapitishwa ile ambayo inaenda kumpea William Ruto benefit, lakini miswada ambayo italetea wananchi faida haiwezi ikapitishwa. Tukizungumza na hiyo kwamba William Ruto has captured parliament, huo ni ukabila kweli? Kama ni ukabila, basi Wakenya endelea kumkosoa William Ruto. Wakenya wanakasirika na the kind of arrogance in this government. Uliona juzi Joho na Junet Mohamed wanawatishia wananchi, wananchi wakakasirika, wakaongea. Does it mean tukikataa arrogance huo ni ukabila? Does it mean kwamba tumeweza kwani Joho ni Mkale? Kwani Junet ni Mkale? Bana, penye imeweza kufika hii serikali ya Bwana Ruto inafaa kwenda nyumbani yote. Ndio nimeweza kuwaambia Wakenya, msipochunga vizuri mtaingia kwenye mtego wa mwaka 2022. Ruto alikuja na mtego wa hasla, serikali ya mama mboga, serikali ya vijana wa bodaboda, serikali upuzi. Sasa hivi hiyo serikali, mama mboga hayuko ndani, kijana wa bodaboda hayuko ndani, kazi hazijaweza kupatikana, mateso ni tele. Sasa hivi tena anataka kuleta eti tribe, anataka kutugawa into tribal lines, eti kwamba tunakosoa serikali yake kwa sababu yeye ni Mkalenjin. What is your take? Sema nasi na rejea ni mingi.
Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awalinde. Kama wewe ni mgeni, continue subscribing, continue sharing our content. See you in the next video. Asanteni sana.